Tumepata pilau, lakini tumepoteza heshima ya mtaa. Kwa nini kila siku sisi? Hata hivyo sahani yangu niliishia kuimwaga, nilikimbia.
Sio mbaya, tumepata exposure. Sasa kila mtu atajua Bongo Security Agency ipo.
Basi next time tufanye event halali, sio harusi za watu.
Sawa, kesho tunaanza kazi mpya, kampuni ya event planning. Tutapanga shughuli lakini tutapanga vibaya.
Vizuri vizuri, twende wote. Amanda, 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 Amanda. Basi basi basi, jamani jamani, basi. Sasa tumeona mgombea wa udiwani upande wa vijana wa mtaa ni binti Amanda, na wote tumeshuhudia amechaguliwa na nyinyi wenyewe, na sasa yeye ndiyo diwani wa vijana wa mtaa huu wa Kijiweni. Diwani Amanda, diwani Amanda, diwani Amanda, diwani.
Thank you, thank you, thank you. Jamani, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu leo kufika hapa, bila nyinyi hapana kitu. Kumbukeni kwamba nguvu sio tu kujua maneno, bali ni kuleta wema na kucheka majungu kwa ubabe. Asanteni sana.
HC Sound.
We Bongo, leo umenyamaza kama mtu aliyetafuna beti. Nini kimekukaba?
Deni bro, deni kubwa kuliko hata bajeti ya serikali za mtaa.
Deni? Deni gani tena?
Nilipiga beti jana, nilikuwa na uhakika Arsenali watashinda. Dakika ya 90 nilikopa 100,000 kwa jamaa mmoja wa Magomeni anaitwa Kasongo, lakini ile mechi ikageuka, Arsenali wakafungwa. Nimeula wachuya.
Eh, basi umekwisha, umekwisha. Pole lakini Kasongo ni yule mkali anayekamata watu hadi kwenye ndoto.
Ndiyo huyo huyo.
Habari zenu watu wa ujasiri. Kwanza kabisa leo nimewaletea jambo zuri kabisa. Naombeni ushirikiano wenu kwenye kulifanikisha hili. Kwanza nataka mtaa wetu uwe safi, usalama uwe kipaumbele, na kila kijana awe na nafasi ya kuonyesha kipaji chake. Hii ni mtaa wa ndoto.
Mwanangu, huu ni mradi mkubwa. Uko tayari kuuongoza?
Bila shaka mwalimu, ubabe ni njia, sio mwisho.
Muone huyu Amanda anajenga mtaa mzima. Tunaweza kuingilia, tuanze na Smile Sabotage.
Hata hivyo, Amanda ni jasiri. Tunaweza kuwa allies badala ya majungu.
Lakini kuchezea mapambano kidogo hakutoa madhara.
HC Sound.
Leo nimekuja kuchukua return on investment yangu.
Usijali bana Kasongo, bosi wangu, hela ipo mtaani. Hayo ni mambo madogo kabisa. Hela ipo mtaani inazunguka, tutakamilisha.
Nataka pesa sasa hivi, au niondoke na kitu chako cha thamani ndo uone kama mi kichwa ngumu eh? Yaani mnakuja wanyonge, mnafadhiliwa, alafu mnakuja kuleta mambo yenu ya ajabu. We Bongo hana kitu cha thamani chochote, labda uondoke na ndoto zake. Na mambo ya ajabu vibaya. Sasa hizo ndoto mi nazichukua. Kesho ukikosa hela yangu nitakugeuza mfano wa mtaa. Oho, unaleta mambo ya ajabu yali yangu. Sicheki na malaya wewe. Tuna siku moja, tutumie akili tuweze kutoka kwenye hili, au tuuze baskeli ya yule mzee aliyekamatwa juzi.
Hapana, tukiiba tena tutakamatwa kabla hata Kasongo hajafika.
Basi tufanye kitu halali, lakini haraka.
Nimepata wazo. Tunaandaa show ya mtaa, usiku wa vichekesho na mziki. Tukiuza tiketi 1,000 kila mtu, tunaweza kulipa deni.
Kichekesho cha kweli ni sisi wenyewe, ila lakini jaribu uone.
Karibuni wote, mtacheka mpaka msahau deni zenu. Lakini mimi bado sijasahau langu.
Hii nayo naenda kuharibu. Vichekesho vyote vinaishia hapa sasa.
Kila mtu ana jukumu lake. Sisi hatuishi kwa majungu, bali kwa matendo. Hebu tufanye mtaa wetu kuwa mfano.
Mimi nikasaidia trafiki, sisi wote tutakuwa na matokeo mazuri.
Perfect. Ni hii attitude ninayoipenda. Hii ni majungu ya Mama Seki. Usijali, si lazima nikuguse. Kisha utajifunza mafunzo. Mama Seki, tafadhali, nakuheshimu wewe pamoja na wazazi wako wote. Nakuheshimu wewe na mheshimu mama yako. Sitaki nikutukane matusi ya ajabu. Naomba uondoke. Toka bwana, tusivunjiane heshima. Toka, sije nikakutukana bure. Na kuheshimu sana na wazazi wako. Ondoka, naomba uondoke.
Hii haikuwa kwenye skripti yangu, umenionea.
Ah, yani ama kweli ng'ombe wa maskini hazai.